Gushima Imana
Nitashukuru Mungu
yatubyukije muri iki gitondo,
ambaye ametuamsha asubuhi ya leo,
ikaba impaye izi mbaraga
amenipa nguvu hizi
zo kuba no banahagarara imbere yanyu,
ili niweze kusimama mbele yenu,
kugira nanjye wenda ngira icyo mvuga kuri mukuru wanjye.
Ili niweze kunena machache kwa mkubwa yangu.
Mukuru wanjye,
Ndugu yangu mkubwa,
ndamuvugamo mu bice bibiri.
Nitazungumza katika aina mbili.
Igice cya gatatu,
Sehemu ya tatu,
ndaza gushimira abantu
nitakuja kushukuru watu
batuyanganishije,
ambao wametufariji Na waliotusaidia.
badufashije. Mukuru wanjye,
Ndugu yangu,
abenshi wenda bamuzi hano
wengi wanamjua hapa,
cyangwa se abandi mu Rwanda, Ariko ninjye mukwira ku mugongo.
wengine Rwanda. Mimi ni yeye namfuata kwa mgongo.
Twavukiye ahantu hamwe.
Tumezaliwa mahali moja,
Twavukiye kwa Nundu.
Tumezaliwa Nundu.
Biragoye cyane muri uyu mwanya,
Ni vigumu wakati huu,
iyo umuntu yapfuye atari umuvandimwe wawe,
wakati mtu ameaga ambaye si ndugu yako,
urumva ko urupfu ari ibintu bisanzwe.
Huwa unachukua kifo kama kitu cha kawaida,
Ariko yari umuvandimwe wawe,
lakini kama ni kifo cha ndugu yako ambaye umeishi pamoja, umechangia, umecheza pamoja, Ni vigumu.
mwabanye, mwasangiye, mwakiranye, biragoye. Ariko uyu muzehe mubona,
Mzazi huyu
yakoreye Imana.
Amemtumikia Mungu.
Ni kwa Nundu.
Kwa Nundu.
Mwese murabizi ko twavutse mu nzu y'Imana.
Tumezaliwa katika nyumba ya Mungu.
Muzehe yari umuririmbyi.
Mzazi alikuwa mwimbaji, Mwimbaji sana.
Umuririmbyi mwiza cyane. Yaririmbye muri Musingi.
Mzee alikuwa anamuita mzee. Okay, asante.
Izina rya muzehe, ubundi bararitsinze kuko bamwitaga Musamatare.
Jina la mzee, Oh, walikuwa kupitia pembeni kuliko kusema baba mkwe, wanamuita mzazi.
None bashyira mu izina rya muzehe.
Baadaye wanamuita mzee.
Muzehe yari umuririmbyi mwiza cyane.
Mzee alikuwa mwimbaji mzuri,
Yakoreye Imana kwa Nundu,
ametumikia Mungu kwa Nundu,
muri kwaya Musingi Nundu.
Katika kwaya Msingi Nundu.
Twese njye nawe twaririmbanaga.
Sisi wote wawili tulikuwa wanamemba wa kwaya hiyo.
Ubwana bwacu bwose, kugeza 96,
Utoto wetu wote, hadi mwaka wa 64, mahali vita ilipoanza,
aho intambara yatangiye, aho habaye guhunga, aho bishe ba papa,
baadaye tukakimbia, mahali wameua wazazi.
Mama, afashije basaza bari baje dushimira cyane,
Mama, akiambatana na ndugu zake ambao tuwashukuru sana,
baraduhungije tuja Tanzania.
Wakatupeleka Tanzania.
Tugeze Tanzania,
Tulipofika Tanzania, ndugu yangu huyu mkubwa, Alikuwa ni mtu ambaye si wa kawaida.
uyu mukuru wanjye, yari umuntu udasanzwe. Yari umuntu w'abantu.
Alikuwa anapendwa na watu, Watu walikuwa wakimpenda.
Yari umuntu wakundaga abantu. Yari umuntu wari uzi gushaka ifaranga.
Alikuwa anajua kutafuta pesa.
Ubuzima bwiwe, yashaka kubaho nabi.
Maisha yake, Hakuwa anatamani aweze kuwa na maisha duni.
Yashaka ngo arye neza,
Alikuwa anatamani aule vizuri, avae vizuri Na azungumze na watu wote.
yambare neza, aganire n'abantu bose. Ukuntu yari ateye we,
Vile alivyo yeye,
iyo mwaganiraga ijambo rimwe,
wakati mnazungumza neno moja, la pili,
ijambo rya kabiri, irya gatatu ryabaga ari igitwenge.
La tatu ni kicheko.
Iyo wabaga ubabaye,
Ingawaje unahuzunika, mkiwa pamoja na wewe, mkizungumza,
muri kumwe nawe, mukaganira nawe, iyo yasekaga gutya, wa mubabaro wawe ataga
wakati anacheka, na huzuni yako inaisha.
Biza kugera mu gihe,
Ikafika kwa nafasi moja, Tukarudi Uvira.
tuza kugaruka i Buvira. Tugeze i Buvira twamaze igihe gito.
Uvira tumeishi siku chache.
Tuza kuza mu Rwanda aho tumvise ko bapapa Mako na bamapendo bashiki bacu ko bageze mu Rwanda.
Tukaja kwa Anko Mako na wengineo ambao wanaishi Rwanda.
Tumaze kugera mu Rwanda, mzee yakomeje gukorera Imana.
Tulipofika Rwanda, Mzee ameendelea kumtumikia Mungu.
Twari dutuye i Gitarama.
Tulikuwa tukiishi Gitarama,
Twe tuja kwa papa Mako.
Tukaenda kwa mzazi Mako, Yeye ametulea.
Niyo watureze. Buri joro twagiraga igitaramo.
Kila usiku Tulikuwa na mkesha ama maombi, tukawa na group Ya familia.
Tugira groupe ya famille. Nimba mbeshe, hano turi kumwe n'abantu n'abandayisenga ngaba.
Hapa kuna Wandaisenga wako hapa, Kina Nyamahoro wapo,
Banyamoro barahari. Nyatuza sinzi mbahari.
Sijui kama Nyatuza yupo, arahari.
Twaririmbiye Imana na mukuru wanjye.
Tumeimbia Mungu pamoja na ndugu yangu.
Ndagira ngo turi mu bantu ba mbere.
Sisi ni katika watu wa kwanza.
Mu gihe papa nyine dukora icyo gitaramo cya buri joro,
Wakati wa maombi ya usiku,
aho Imana yari yaramukoreye neza, yamuhaye inzu nziza
mahali mzazi amepata nyumba mzuri yake.
yiwe, Turi mu bantu ba mbere bahamagaye aba iyi groupe ya Alarme.
Sisi ni watu wa kwanza ambayo tumeita Alarm Ministry.
Uriya muhungu ucuranga ajya ni Mima.
Sisi tukamuita Mima na dada zake Wakaja katika nyumba ya Baba Mako,
n'abashiki be muri iyo nzu ya Papa Mako. dusingiza Imana ku mirimo yadukoreye.
tukafanya Mkesha wa kumwimbia Mungu usiku.
Nyuma y'aho ngaho, twari n'abanyeshuri.
Baada ya hayo, Tulikuwa wanafunzi, nilikuwa kisoma na yeye pia, Na tena alikuwa anasoma vizuri, Alikuwa anajua Kizungu sana, Alikuwa na mwandiko mzuri ama
Narigaga, nawe akiga, kandi yari umuhanga cyane mu ishuri. Yumvaga icyongereza cyane. Yagiraga écriture nziza cyane. Biza kugera ahantu, nubwo yari afite ubwenge bwinshi mu ishuri,
ikafika nafasi, ingawaje alikuwa na akili nzuri kwa shuleni,
ariko ntibyamukundiye.
Lakini haikuwezekana.
Noneho azaranyicaza, arambwira ngewe ndi kumva ishuri wapi.
Akaniketisha, Akasema mimi shule wapi?
Njye ndikumva ngiye gushaka amafaranga.
Mimi najihisi kutafuta pesa,
Ndikumva nshaka kuja muri Kongo.
Natamani kwenda Kongo, Nchi ni yetu, Najua
Kiriya gihugu ni icyacu. Ndakizi. Hari ahantu abahoro.
Kuna mahali kuna dhahabu, Nataka kwenda huko.
Ndashaka kujayo. Nimara kujayo, neza ni horo, nze nzigurisha mu Rwanda.
Ninapofika huko nilete dhahabu, Baadaye niuze huko.
Nzokora amaturo atatu.
Nitaenda time tatu, Baadaye nitakuja kujenga ghorofa.
Nzoza nubaka amaploti hano. Numva mu ijambo rimuvuyemo.
Nikajihisi ameniambia neno nzuri, nikamwambia sasa, kama ni hivyo umeamua, Nenda,
Ndamubwira rero, nimba ariko ubonye, genda. Reka nanjye ngwane n'ishuri.
Achana mimi niendelee na masomo.
Naho ngaho twatandukaniye.
Ni hapo tumeachana na ndugu.
Kugenda aragenda, twageza turamubura.
Akaenda, baadaye tukana kwamba tukamkosa.
Ku buryo byanavuzwe ko yoba yaranapfuye.
Mara nyingi tulifikiria kwamba ameaga,
Ariko kubw'umugambi w'Imana,
kwa sababu ya mpango wa Mungu,
yashatse ko haza hano tukamusezera twese hamwe.
Mungu akamrejesha ili tuweze kumwaga sisi wote.
Arongera aragaruka, adusanga turi hano.
Akarudi, Akatukuta hapa.
Mu kuza hano, yinjiye mu buzamu.
Alipofika hapa, Akaingia katika watchman, Akaendelea kufanya kazi hiyo.
Akomeza arabukora. Yakoze Kamaro ku buzamu.
Komaro akamfanya watchman
Yakoze hano mmoja ubuzamu.
Na mmoja pia.
Bigeraho noneho arabanza arabireka.
Baadaye akaacha kazi hiyo.
Ejo bundi, nubwo yasubiye none muri ako kazi ka Greenspan nawe yakoraga, Aho niyo muze yarangirije.
Juzi juzi, akarudi katika Greenspan. Ni hapo mzazi ameaga ama mzee ameaga.
Imana imuhe iruhuko ridashira.
Mungu amepe kwa mulazi mapeponi.
Reka ngaruke kuri mukecuru.
Acha nirudi kwa mama.
Humura.
Poleni, farijika.
Nubwo yoba yagiye, ariko ndahari.
Ingawaje ameenda, Lakini nipo.
Yusufu arahari.
Yusufu yupo, Tutakutumikia vizuri, Usihofu.
Tuzokorera neza cyane. Ntaco uzoba. Imana yo mu ijuru twe kuduha kubaho, kugira ngo tuzagushajishe neza.
Mungu wa mbinguni atupe maisha Na sisi na wewe uzeeke vizuri.
Icya gatatu, reka nshimire abantu.
La tatu, Acha nishukuru watu.
Nshima umuryango wacu w'Abagunga.
Nashukuru familia ya Bagunga.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Bwana mkubwa Bishop,
Mzazi Bishop, Imana iguhe umugisha.
Mungu akubariki sana. Reka nshimire abadufashije,
Acha nishukuru waliotusaidia,
abaje mu rugo hariya kutuhumuriza,
waliokuja nyumbani kutufariji, wakatuambia mambo mazuri Ili ya kutuimarisha.
batubwira amagambo akomeye yo kugira ngo dukomere. Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki pia.
Ndashimira abantu bo hanze.
Nashukuru walioenda ngambo.
Ndashimira Papa Mdogo Rawi
Nashukuru baba mzazi Rawi ambaye anaishi Norway,
uri muri Norvege, kugira ngo tubashe kurangiza igikorwa cya mukuru wanje neza.
Ili aweze kutusaidia tufanye mradi huu.
Ndashimira Bofu Alexis Dusabe
Nashukuru Alexis Dusabe ambaye anaishi Ufaransa,
uri mu Bufaransa, nawe yagize igikorwa gikomeye kugira ngo
kuna mchango wake ambao amefanya Ili tuweze kufanya hivi.
dukore ikintu gikomeye cyane. Ndashimira Muhizi uri muri Belgique, nawe yatubaye hafi cyane.
Nashukuru Muhizi naishi Belgium, Belgium ama Ubelgiji, amekuwa karibu na sisi,
Nawe ari umuntu wambwiye amagambo akomeye cyane, arampumuriza cyane.
ametupatia maneno ya faraja, Akanifariji.
Yarambwiye uribuka umugore wanjye?
Ameniambia, unakumbuka mke wangu?
Umugore wanjye yari umuntu mu gitaramo.
Mke wangu alikuwa mtu wa makesha,
No mu gitaramo no mu gikoni.
Ni kesha na jikoni.
Ariko ejo bundi yagiye Kigali mu bukwe.
Lakini alipofika Kigali kwa harusi,
Ageze mu bukwe yaragiye Gikondo.
Alikuwa anaenda Gikondo,
Noneho hanyura kwa aho umukobwa yari yashakiwe i Remera.
Mahali msichana alikuwa ameolewa.
Amaze kuhava agiye gufata moto ngo aje mu bukwe,
Alipotoka hapo akichukua pikipiki kuelekea harusini, Akakutana na jambazi.
ahura n'abagizi ba nabi. Tekereza umuntu uvuye igitaramo.
Hebu fikirie mtu ambaye anatoka Mke, Na yeye wakampiga kisu akafa na yeye.
Umudamu. Baraje n'abakubita icumu. Rero ibyo ni ibisanzwe.
Ni mambo ya kawaida.
Gusa muhumurike.
Farijikeni, Ni hivyo, ni kawaida.
Bibaho. N'ibyitegekeye bya mukuru wanjye,
Ingawaje udhaifu wa mkubwa wangu, ingawaje alikuwa nayo,
nubwo yabigiraga, ariko yari umuntu w'Imana.
Alikuwa mtu wa Mungu.
Ntawera ngo de.
Hakuna mtakatifu.
Ndashimye.
Asante, nashukuru.
Imana ibahe umugisha mwese.
Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha siku ya leo kuweza kuaga kaka yangu huyu. Kwa kweli ni jambo la furaha, hata kama sisi wote ndo njia. Nitaongea mambo mawili, sitaongea mambo mengi. Kwa kaka yangu huyu tulikuwa tunapendana sana, hilo ni la kwanza. Alafu ni mtu ambaye alikuwa anaelewa sana watu. Nahisi hili jambo hata sijaliongea kwa familia, taarifa ya kuondoka kwake mimi nilikuwa nayo kuanzia mwezi wa pili. Niliongea na yeye, nikakaa na yeye, nikamwambia inaweza kawa vyema ubadilishe mwenendo wako. Akaniambia kwamba mimi najua kwamba nitaenda mbinguni. Hivyo ndivyo alivyoniambia. Mwezi wa nne tena nikakaa na yeye, nikamwambia ninaona kuna kitu upo mbele, lakini badilisha, jaribu kumtafuta Mungu. Akaniambia kwamba ninahisi kama nimerogwa, ndio vile alivyonijibu. Nahisi kama nimerogwa, lakini najua kwamba mimi nimeokoka na nitaiona mbingu. Ilivyofika mwezi wa tano, nikaa nahamasishwa kwenda maombi. Kipindi hicho ndo mama mkubwa alipokuja kutunzwa hapa, nilikuwa niende kumpokea, lakini kaka yangu hapa akasema kwamba ataenda kumpokea. Mimi nikasema acha niende maombi. Nilikuwa na maombi ya siku 15. Ilivyofika siku ya Sunday tulivyokula Holy Communion, nikasikia kitu kama kinanipiga. So namshukuru Mungu kwa sababu maombi ambayo tuliyomwombea, nilikuwa nikiomba kwamba Mungu ampe mwisho mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alisikia hiyo maombi, mpaka sasa leo tunasherehekea kwamba ameenda mbinguni. Sina wasiwasi wowote wala kinyongo chochote kwamba alikuwa anafanya sijui nini. Mungu alisikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndo hamasa na furaha nilionayo. Hata nilivyokwenda kuangalia mwili, mimi sikulia. Sikulia kwa sababu gani? Nilikuwa najua kitu ambacho Mungu amekifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitaongea sana, sitaenda mbali sana. Napenda niwashukuru nyinyi wote ambao mmefika mahali hapa, mkawa mmetushika mkono. Mungu awabariki sana. Familia kwa jumla, upande wa baba na upande wa mama, Mungu awabariki sana.
Asante.
Sitataja kwa watu kwa sababu ya muda, lakini kile mlichokifanya Mungu akaweze kuwarudishia.
Asante.
Maradufu. Kwa sababu nilikuwa siamini kwamba tutapata watu wengi namna hii wa kututia moyo, lakini Mungu awabariki sana.
Amen.
Nitataja kwa niaba ya kanisa yangu, mchungaji utanifikishia hii salamu kwamba tumefurahi sana. Wametupea hii sound bure, wametushika mkono, wamesimama na mimi. Kwa kweli nasikia furaha sana, nasikia furaha sana. Familia hii naamini kwamba tutaendelea kuombeana uzima, tuendelee kuombeana katika safari hii. Hakuna kitu ambacho ni rahisi sana kwa hii dunia, hakuna kitu rahisi, kwa sababu huu mwili peke yake tu ni shida tulionayo, lakini tunaamini Mungu kwamba atakwenda kutusaidia. Wale wote ambao mmetoa kitu chochote, iwe ni fedha, iwe ni muda wako kuja kutuangalia, Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana.
Asante.